Wow, much appreciation to these pupils. Claps for them.
Mtoto Anthony Petro mwenye umri wa miaka 10, mkazi wa wilaya ya Ngara mkoani Kagera, aliyezuia baba yake kuuza shamba, amepokelewa kama mfalme katika wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro baada ya kuwasili katika shule ya Amani Vumwe English Medium Pre-Primary and Secondary School kwa ajili ya kuanza masomo. Pia aliimbiwa nyimbo za kumkaribisha na wanafunzi wa shule ya Amani Vumwe, viongozi wa halmashauri ya Mwanga na Ngara, pia wananchi waliotamani kumuona mtoto huyo aliitwa mtoto shujaa wilayani Ngara. Mara baada ya kupokelewa na watendaji wa halmashauri, alipelekwa kwa mkuu wa wilaya ya Mwanga ambaye ametoa neno fupi kwa meneja wa Amani Vumwe kuhusu mtoto huyo.
Unataka kujenga usipige msingi hapo ukaacha, utakuja kuonekana ni mpumbavu, watu wakakulaumu. Kwa kama umeanza hapo, umeanza mbali. Na kama umeamua kumsomesha, sio kama bwana nimeshachokea njiani, itakuwa haisaidii huko nyuma kulikotokea. Kwa hiyo nikutie moyo tu kwamba kazi umeianza, aliyekupa moyo wa kuanzisha akupe na moyo na nguvu ya kumalizia. Ndio huo.
Baadaye alipelekwa katika shule atakapopata masomo yake na kupokelewa na watu mbalimbali, ambapo Anthony ameanza kusimulia maisha yake hadi alipopatikana shuleni hapo.
Mimi kutaka kupeleka baba kwenye kituo cha polisi. Alikuwa anataka kuuza eneo la nyumbani. Ikasema baba akiuza tutaishi wapi? Ikaamua kumpeleka kwenye kituo cha polisi. Mimi maisha inayo ni maisha mabaya sana. Katika mimi kuni watu wakinipiga picha, palikuwa nimeenda kuomba msaada. Katika akanipiga picha akazirusha WhatsApp, Facebook, yani dunia nzima ikaanza kuniona mimi. Katika hivyo sasa mimi nikaamua kuona, mimi nikaanza kwenda kuomba msaada. Mtu akinipa pesa kama 1000 na emea kaunga napeleka nyumbani. Katika makajiri wakanirusha wanataka kwa ajili wa Shabani ndio mkama alikuja nyumbani kwetu akanisaidia, akaleta chakula, mashuka, blanketi. Halafu mtu wa pili alikuja tena akaja Baragondoza kutusaidia maisha tunayo.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mwanga Golden Ali Mgonzo amemwagia sifa nyingi kwa mtoto huyo akitumia mfano wa yai lililozama katika dimbwi na kuibuka bila kutarajiwa.
Kwanza ujasiri na kujiamini. He? Tumeshaweka ujasiri na kujiamini, jamaa ameshaanza kuibuka sasa. Hebu hiyo ni nini?
Anthony alipojitambua kuwa mimi siwezi kuishi maisha kama haya, ndio sasa ndio maana siku moja akaamka akataka kwenda polisi. Hebu mimina hapo. Kumbe hatua moja tu mafanya Anthony apande juu. Aya. Mbona sasa ni labda na hiki kingine.
Soma kwa nguvu, nini kimeandikwa?
Utii. Anthony na nyie mtakapowatii walimu na walezi na wazazi, hamtakaa chini tena, mtakuwa juu. Hivi kwa nini amepanda haraka haraka? Mdumbukize chini. Wewe dumbukiza, dumbukiza. Wewe dumbukiza ndio nichukua kalamu dumbukiza jamani. Kujitambua, kujiamini, kumcha Mungu ndiko kutafanya mtu aweze. Bila Mungu ni zero. Sawa jamani? Na Anthony amekuja kwenye shule inayolala katika misingi ya wokovu. Na mimi ni mwalimu wa Sunday school.
Makofi kwa mwalimu wa Sunday school jamani.
Mwalimu wangu mkuu ni mama.
Katika hatua nyingine, afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Ngara Musa Baragondoza amemkabidhi mtoto Anthony kwa afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Mwanga Alex Kameo, akidai mtoto huyo hana kovu wala jeraha, hivyo atunzwe na kuangaliwa kwa umakini.
Ninamshukuru mkurugenzi wa Mwanga kwa mafundisho ambayo ameyatoa kuonyesha kwamba watu wasikate tamaa. Kuna watu wanakata tamaa mahali ambapo wapo wakihisi kwamba hawaonekani. Labda unafanya kazi ni mtumishi wa serikali, unahisi labda bosi wako anakubana haonekani. Hapana, kama una kitu ambacho Mungu amekujalia kitaonekana. Kwa cha kufanya, tufanye kazi kwa bidii.
Tuwe waaminifu. Nimempenda mkurugenzi, amezungumza habari njema, nimejisikia amani. Afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Mwanga, nimekukabidhi mtoto huyu akiwa mzima, akiwa safi, na natumaini kwamba tutaendelea kuwasiliana. Kwa niaba ya baba wa Anthony Petro, wakati tunaenda kumchukua pale nyumbani, alinituma salamu, anasema ameridhia kabisa mwanaye akasome, ila akaniachia ujumbe kwamba ana wadogo zake wengine wawili. Kuna mmoja ni mkubwa, ni wa kike, anasoma darasa la pili, na kuna kengine kapo ni kadogo, bado ni kadogo, na yeye anatamani. Kipindi tunawachukua wale watoto walianza kulia, yani kuonyesha kwamba sasa huyu ndiye alikuwa mkombozi wa familia, huyu ndiye alikuwa anahemea, anatuletea chakula, anatufanya tuishi, sasa kama ametoka taendaje? Baba akawapoza wanaye akasema, jipeni moyo, Mungu atatulinda. Familia ile inamtegemea Mungu sana, ila kweli maisha yao yako chini sana. Namshukuru Shabani kwa upande wa vyombo vya habari, ametusaidia kama serikali kwa namna moja ama nyingine kusababisha kuendelea kumuibua na kuzungumzia katika vyombo vya habari na watu wengi wakafahamu. Nitoe wito kwa waandishi wa habari maeneo mbalimbali na viongozi wenye mamlaka, kama kuna mahali ambapo wanakuwa wameona, tufanye kazi kama timu, tushikamane. Tukishikamana kwa pamoja, sio tumwachie afisa ustawi peke yake, tutaweza kufanya mambo mazuri na nchi yetu itaweza kusonga mbele.
Baadhi ya watu waliuliza maswali kwa mtoto Anthony na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngara Aidan Bahana, na majibu yakatolewa kwa ufafanuzi zaidi.
Naomba nimuulize Anthony ali
Ujasiri gani mpaka akaamua kuchukua maamuzi magumu ya kwenda kumshtaki baba yake?
Kujua baba kuuza shamba, nilikuta wanaandikiana. Ikasema baba, vipi, mbona mnaandikiana? Ikajua kama kuna eneo la nyumbani wanataka kuuza, ikaamua kumpeleka kwenye kituo cha polisi.
Ni ushauri tu kwamba limefanyika tukio kubwa zuri la kuwasaidia hawa watoto wa familia hiyo. Sasa ninachomuomba mkurugenzi wa Ngara aangalie uwezekano wa kuwasaidia wale wazazi, ikiwezekana wapate ajira hata ya kufagia kama wana uwezo, ili waweze kuendesha maisha yao vizuri. Asante.
Ana mzazi mmoja tayari, mama yake alishatangulia mbele ya haki, lakini baba yake ni mzee sana. Kwa hiyo hakuna anachoweza kufanya kwamba anaweza kufanya shughuli yoyote, isipokuwa nilichofanya tayari nimeshaongea na wahisani kwa ajili ya kumjengea nyumba ya kisasa, ili nimtoe kwenye nyumba ile aliyopo, nimjengee nyumba aweze kukaa kwenye nyumba yenye hadhi kama Mtanzania anavyostahili kukaa. Asante sana.
Ndugu zake kama wa kike, wadogo zake, iko tu.
Tayari ilishaanza kufanya mawasiliano na shule nyingine iliyoko mkoa wa Kagera, naye tayari ishaonyesha nia ya kuwachukua wale watoto wote wawili, kwa sababu niliona hakuna sababu ya kumpeleka mmoja halafu wengine tukawaacha, wakati wote maisha ni yale yale na wanaishi pale pale na familia kila mtu anaijua. Kwa hiyo nadhani nikitoka huku atakuja kwa sababu tu siku ya Jumamosi nitakuwa na mwenge pale wilayani, lakini baada ya mwenge tutakuwa tumemaliza yale maongezi na kweli niwaahidi kwamba wale watoto watakwenda shuleni kwa gharama yoyote.
Hata hivyo, mmiliki na mkurugenzi wa shule ya Amani Vumwe ambaye amestaafu Paulina Mdeme ameahidi kumtunza Anthony kama bibi yake na kwamba shule hiyo ilianzishwa kwa malengo ya upendo na amani.
Ikiwa chekechea, shule ya chekechea tulilipa hiyo kwa sababu tulihitaji tuishi kwa amani, alafu tulihitaji kwa umoja. Ndio sababu tukasema umoja wenye amani. Halo, ninafurahi kwa ajili ya mtoto huyu ambaye Msuya ndiye aliyeibua kitu hicho, tukijua Msuya ameshatangaza. Nampenda sana mtoto huyu Msuya. Naomba mtoto huyu, wakati watoto wanapewa likizo fupi ambaye hawezi kwenda Ngara, aje kwa bibi. Atakaa kwa bibi, ni bibi kama wale bibi wengine.
ambao atawakuta kule.
Tumekusudia sio kwa bahati mbaya, mtoto Anthony atasoma vizuri, na uzuri ni kwamba tunayo shule pia ya sekondari kama mnavyofahamu, Mruma Sekondari pia tunaiendesha kwa mafanikio sana sasa hivi. Kwa hiyo pengine hata high school Anthony atasoma.